Na kocha mkuu wa kikosi cha Al Hilal Omdurman ambao watacheza na Young Africans tarehe 12 majira ya saa 4 usiku huko nchini Mauritania amekuwa akiwatumia ujumbe tofauti tofauti wananchi, kwa maana nimenukuu, naomba kunukuu, anasema Young Africans watafuzu hatua ya robo finali. Young Africans ni wachezaji wazuri sana ambao wanaweza kucheza timu yoyote hapa Afrika. Unapoenda kukutana na timu kama hiyo ni lazima ujipange kukabiliana. Naamini Young Africans wataenda robo finali. Na wajua Yanga wanacheza kwa malengo makubwa, ndoto yao ni kubeba ubingwa wa Afrika. Naamini wataenda robo finali. Wana kocha mzuri na kikosi kizuri. Lakini Florent Ibenge hakuishia hapo. Kwenye interview yake aliyofanya nchini Mauritania akaendelea kusema kwamba ataamua yeye Young Africans waende robo finali au awatoe klabu bingwa. Ni kweli Young Africans wanataka kwenda robo finali, kwani ni ndoto ya kwao na kwa kila timu inayoshiriki klabu bingwa msimu huu. Young Africans msimu uliopita sio kama ya msimu huu. Ubora wao umepungua. Sisi tumefuzu, hatima yao ipo mikononi mwetu. Wafuzu au tuwatoe klabu bingwa. Malengo yetu ni kumaliza tukiongoza kundi. Haitakuwa mechi rahisi, wajipange kweli kweli. Huo sio mchezo muhimu kwetu, ni mchezo muhimu zaidi kwa wapinzani wetu, ndio maana utakuwa mchezo mgumu sana. Tunafurahi kuona tulitumia nguvu kubwa katika michezo ya mwanzo ambayo imepelekea kufuzu mapema. Niwapongeze wachezaji wangu kwa kazi ngumu na kubwa walioitumia katika michezo ya mwanzo. Naamini tulitumia nguvu na presha kubwa tofauti na michezo tunayoenda kucheza hivi sasa. Haitakuwa na presha kubwa kwetu bali ni kwa wapinzani wetu. Michezo ya ligi ya mabingwa mara zote huwa ni migumu, na kama unapata matokeo basi unakuwa katika nafasi nzuri ya kufanikiwa. Ibenge kuelekea kwenye mchezo wake dhidi ya Young Africans, huku akisema kwamba ataamua yeye Young Africans waende hatua ya robo finali ama waishie hatua ya makundi, kwa sababu Young Africans iwaweze kutoboa wanahitaji kushinda mchezo wake dhidi ya Al Hilal na mchezo dhidi ya MC Alger nyumbani. Kwa kauli hizi za mwalimu Florent Ibenge, je, kuna mazingira yameshaandaliwa kwa namna yoyote ile wananchi waweze kupata alama tatu ugenini?